الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثلاثة أمور أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم أنها ستظهر وقد ظهرت. Mambo matatu aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yapo mengi sana ambayo Mtume aliyaeleza kwamba yatatokea dunia itakapokuwa inakwenda mwisho, lakini hasa ni kutokana na madhambi ya wanadamu wenyewe, na yote tayari yametokea, yapo duniani na yanampata mmoja baada ya mmoja, na wanaipata jamii baada ya jamii, na yanaipata nchi baada ya nchi. Haya ni madhambi ambayo tumeyafanya sisi wenyewe wanadamu. Dunia hivi sasa imejaa madhambi, na haya madhambi sababu mwanadamu amesahau kurudi kwa Allah. Lakini lazima tujikumbushe sisi wenyewe Waislamu. Uislamu wetu tumeuacha pembeni, tumemsahau Allah, tumempuuza Allah, tumemtelekeza Allah. Rasulullah ndiyo hatuna thamani naye alayhi salatu wassalam. Tumeutelekeza mwongozo wa Qur'an, tumetelekeza manhajul Qur'an, tumetelekeza nuru ya Qur'an, tukamchukua Rasulullah kwamba ni kiumbe wa pili ambaye anayefuatia baada ya mifumo ambayo ipo duniani. Rasulullah hana thamani. Waislamu vichwa vyao vimejaa mambo mengi ya ajabu. Waislamu hawajui dini yao. Nilikuwa siku moja ninafuatilia kipindi cha Sheikh Masawe hafidhahullah, Muislamu anaulizwa Suratul Masad, haelewi chochote, ambayo ni sura ya kawaida kwa watoto wadogo madrasa. Anamuuliza wa kwanza, wa pili. Subhanallah, huu ni mtihani. Kipindi ambacho kinatembea mitaani, Kishki TV kuuliza maswali, yani unagundua kabisa kwamba namna gani Waislamu walivyo. Siku moja tupo pahala tunakula chakula, mwaka jana mwezi wa 12, tunakula baada ya salati al-isha. Waislamu wanajadili kuhusu klabu mbili hizi za Tanzania, wachezaji walio wasajili wakubwa, vichwa wapo bomba, sijui kimesajiliwa kichwa, sijui mguu, sijui ukucha, vitu vya ajabu ajabu. Mmoja katika wao nikamuuliza, Imamu Shafi'i ni nani? Nani Imamu Shafi'i? Akakaa kimya, na baraza lote lile tulikuwa tunakula chakula kama nimewapiga sindano ya ganzi. Akasema ni mwanazuoni kama mwanazuoni. Kaambia ndiyo, ni mwanazuoni, ni mwanachuoni. Ni nani? Kazaliwa mwaka gani na amekufa mwaka gani? Waislamu hawajui. Lakini hawa Waislamu hawa hawa wanamjua mchezaji aliyesajiliwa kutoka Ufaransa kuja timu ya Real Madrid. Inawezekana ametoka nchi jirani hizo, amekuja kucheza hapa Tanzania. Wanajua hata mshahara anaopata. Ukimuuliza yeye mwenyewe namna ya kuoga tahara yake haijui. Madhambi yamekuwa mengi, ulevi umekuwa mwingi, mirungi ni hatari. Kulikuwa kuna ugoro unajulikana, ugoro wa Tanga. Hivi sasa juzi nakuta Kariakoo imeandikwa ugoro kutoka Kenya. Kwa ina maana ugoro wa Kenya hivi sasa utakuwa ni division 1.7. Waislamu wenzangu, na katika watu ambao hivi sasa tumegeuzwa, Tumekuwa tumeharibiwa ni sisi Waislamu. Hali imekuwa mbaya, ulevi umekuwa mwingi, wanadamu mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnakabana, mnatoana roho, mnapigana risasi, mnapigana bastola, mnanyang'anyana mali. Unachukua mali ya mtu, unachukua mke wa mtu, unachukua mume wa mtu. Uzinifu umekuwa mwingi. Hii ni hatari. Watoto nje ya ndoa wamekuwa wengi sana. Nani wa kulaumiwa? Wizi umekuwa mwingi sana, tunauana sisi kwa sisi, dhulma, dhulma. Yaani mtu anachukua mali ya mtu kwa nguvu, kwa kiburi, kwa jeuri, kwa madaraka, kwa bastola. Huyu naye anaruka usiku, mtu wa IT akitua asubuhi, hela ya chai hana. Tunakwenda wapi wanadamu? Sasa dunia hivi sasa imekosa raha. Wanakuwa wanazungumza watu duniani kwamba kuna baadhi ya nchi duniani hawana raha, wananchi wake wanakosa raha. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tamanni almaut min shiddati albala wadhulm wa faqdu raha. Katika mambo ambayo wanadamu wakiyafanya madhambi, watu watakuwa wanatamani kufa. Sababu ni nini? Mabalaa, dhulma, unyang'anyi utakuwa mwingi, watu watakosa raha. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhraja al-Imam al-Bukhari fi kitab al-Fitan ma'a al-Fath wa Muslim fi kitab al-Fitan wa Ashrat as-Sa'a an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la taqumu as-sa'a, qiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama kwamba qiyama ipo karibu, hatta yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajul, mpaka mtu atakuwa anapita kwenye kaburi la mtu aliyekufa. Fayaqul, anasema, anatamani, ya laitani makana, natamani bora ningekuwa nimekufa kama huyu. Dhulma imekuwa mbaya, mtu anatamani, amefanyiwa uovu, ameonewa, amedhulumiwa, amenyang'anywa mali yake, anachukuliwa mali yake, anapigwa kisu, anafanyiwa uovu mbaya, dhulma, wizi, ukabaji. Yaani mtu anatamani bora afe. Mtume alibashiri kwamba dunia itakosa raha, wananchi wanakosa raha, na humu humu msikitini kuna watu hamna raha ya kuishi, bora niondoke, haisaidii, hali ni mbaya. Hilo ni la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza. Katika hili la kwanza, hadithi ya pili, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, Mtume aliapa mbele ya masahaba akiwepo Abu Huraira, walladhi nafsi biyadihi, naapa mimi Muhammad, uhai wangu upo mikononi mwa Allah, la tadhhabu dunya, dunia haitoondoka, dunia haitokwisha, hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabr, mpaka atakapopita mtu makaburini, fayatamarragha alaihi, atakuwa anajigaragaza pale juu, anatamani. Wayaqul, anasema ya laitani, natamani, kuntu makana sahib hadha alqabr, bora mimi ningekuwa na mimi katika hili kaburi. Kwa nini? Mtume akasema walaisa bihi, hana tatizo lote, walaisa bihi dain, hana deni, hadaiwi, illa albala, isipokuwa mabala. Rawahu Muslim fi kitab alfitan, hadithi ya 34. Yani mtu anatamani, kuna watu leo wanatamani, amefanyiwa mambo mabaya, amedhulumiwa, amepigwa, amesingiziwa jambo hajalifanya, amefukuzwa kazi, ameachishwa kazi, amewekewa mizengwe, anafika pahala yeye na familia yake hawajui wanakula nini, kazi zake zimeharibiwa na mtu ananyang'anya hela, asema bora ningekufa. Hapa ndipo mlipofikia wanadamu. Wakulaumiwa ni nani? Surati Shura, Allah anasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, vimbunga, ukame, maradhi, bifu nyinyi kwa nyinyi ni sababu ya yale ambayo yaliyofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu kuna mengi anayaacha.
Watanzania wanasema wayafu an kathir, Allah anapotezea, lakini kama angekuwa hapotezei ashatuondoa sote. Sasa haya ni mambo ambayo yanatokea. Katika hayo, jambo la pili ndugu zangu, hili lipo linaonekana ni sababu ya Waislamu wana jambo moja wameliacha, tutakuja tutalitaja hapa. Nudratu aimmatul masajid, maimamu misikitini watapotea, watakuwa hawaonekani, maimamu watakimbia misikitini. Ndio maana unakuta katika misikiti mingine unakuta kuna kofia na joho na kuna kanzu. Misikiti mingine ina kofia mbili mpaka tatu. Yani atakayepatikana yoyote muda wa swala dei waka anaswalisha. So maimamu hawana thamani, maimamu hawana thamani. Hawa maimamu, usiseme walimu wa madrasa. Ukifika walimu wanasomesha Qur'an, Allahumma ighfir lahu warhamu. Ukienda kwa wafanyakazi wa misikiti ndio hapana. Msikilize Rasulullah alivyosema. An Salama ibn al-Hurr radiyallahu anhu qala, Salama ibn al-Hurr anasema qala sallallahu alayhi wasallam, yati ala ummati zamanun, utafikia umati wangu watakuwa na kipindi, yaqumuna sa'atan, watasimama kwa muda wa saa msikitini, wanamtafuta imamu wa kuswalisha, la yajiduna imaman yusalli bihim, hawampati imamu wa kuwasalisha. Rawahu Ibn Majah fi sunanihi wa Ibn Sa'd fi tabaqat. Misikiti maimamu hawapo, misikiti michache mno. Sababu gani? Nyinyi waumini, nyinyi hamna thamani na maimamu. Nyinyi watu wa Uislamu hamna thamani na maimamu. Mnaweza mkasema kwamba inakuwaje? Na nazungumza na nyinyi Waislamu, hili linawahusu. Maimamu hawana thamani, wanaishi maisha mabaya, wanaishi maisha ya njaa, wanakufa vibaya na watoto wao, mpaka inafika imamu anakuwa dhalili. Uislamu inakuwaje namna hii? Watu wa Qur'an, Ahlul Qur'an wanaishi maisha mabaya. Imamu inabidi aende anasepa, anakwenda kutafuta maisha, anakwenda fantashiru, anakwenda huku, anakwenda huku, anakwenda huku. Atakayeswalisha ndiyo huyo huyo, ndiyo huyo huyo. Maimamu wana maisha mabaya, walimu wa madrasa wana maisha mabaya, watu wa Qur'ani wana maisha mabaya. Na tunapoomba sisi inakuwa ni tabu, mpaka inafika pahala shekhe anaitwa mkusanya kodi, shekhe anaitwa Shekhe Mizinga. Sema ukutana huyo shekhe ana mashine na kuandikia hapo hapo na anakupa na risiti. Lakini ndugu zangu katika imani, Rasulullah aliambiwa shair, tunga mashairi, na hakuwa mtunga mashairi. Rasulullah aliambiwa kahin, ni mganga kohani, hakuwa mganga wala kohani. Rasulullah aliambiwa ni majnun, ni mwendawazimu, na hakuwa na tatizo la akili. Rasulullah aliambiwa ni abtar, hana kizazi, wakati amepata watoto 7. Kwa Bi Khadija watoto 6, na kwa Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anhuma mtoto mmoja Ibrahim, alikuwa na watoto 7, lakini bado alimuita abtar. Mtume Musa alayhi salam aliambiwa adar. Mtume Musa aliambiwa kwamba anabusha. Angalia hawa, kama mitume wa Mungu walitukanwa. Mashekhe tujiandae kupewa majina yoyote. Shekhe Urojo, Shekhe Ubwabwa. Shekhe anapenda ubwabwa mweupe sana huyu. Huyu shekhe kwa mishikaki. Yaani ukimwita kwenye shughuli yako huyu shekhe muandalie mishikaki. Huu ndio ukweli. Kwani unadhani mimi naishi mbinguni? Naishi na nyinyi, nayaona na nayasikia. Inapigwa simu, anaangalia simu, ana shekhe fulani huyu anataka kuomba huyu. Sasa inafika pahala maimamu misikitini hawapo. Hivi nawaulizeni Waislamu, hivi mnajua kodi za nyumba za maimamu wenu? Mnajua kodi za walimu wa madrasa? Hii ni Januari, watoto wenu wote wamekwenda katika shule hizi za secular, nursery, primary, middle school, O level, A level, mpaka vyuo.
Tumewapeleka watoto wetu mpaka leo, na mimi nikiwemo. Na kuulizeni, tumepeleka ada kwenye madrasa za kusomesha Qur'ani? Mwalimu wa madrasa akidai hela yake, tena madrasa ada buku buku jero, madrasa nyingine buku tano, madrasa nyingine hizo chache mno, buku 10 mpaka buku 50. Na mtoto akirudishwa madrasa kutoka nyumbani, wazazi wanasema huyu ustadhi huyu wa chuo anapenda hela sana sana. Yaani ustadhi madrasa wanapenda hela sana. Na kuulizeni nyinyi Waislamu wote kuanzia ngazi ya chini, mjumbe wa nyumba 10 mpaka kwenda juu, pamoja na dunia nzima, na kuulizeni nani asiyopenda hela? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.